Leo tunaangalia tatizo la oligohydramnion, tatizo la upungufu wa maji katika tumbo la uzazi wakati wa ujauzito. Amniotic fluid ni nini? Amniotic fluid ni maji yanayopatikana tumboni mwa mama mjamzito, yanamzunguka mtoto kwenye hatua zake zote za ukuaji. Amniotic fluid ni muhimu sana kwa sababu yanasimamia ukuaji wa mtoto haswa kwenye misuli, yani muscles, miguu, mikono, mapafu na mfumo wa kusaga chakula, yani digestion system. Mtoto anapoanza kupumua na kujigeuza kipindi cha second trimester, yaani huwa anasaidiwa na amniotic fluid. Kitendo hicho kinamfanya mtoto kunywa amniotic fluid na kuitoa mwilini kama mkojo. Kupungua kwa amniotic fluid kitaalamu kuna inaitwa oligohydramnion, na kuna sababu tofauti tofauti zinazosababisha mama kupungukiwa na kiasi cha amniotic fluid. Mama mjamzito anapopimwa kiwango cha amniotic fluid na ikaonyesha ni chini ya sentimita 5, basi hapo inamaanisha ni chini ya kiwango. Amniotic fluid ina kazi nyingi tofauti tofauti kama zifuatazo. Kazi ya kwanza, inasaidia kumlinda mtoto iwapo mama atajigonga au kuumia tumbo. Lakini pia inasaidia kwenye ukuaji wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, yani digestion system, na mfumo wa upumuaji, yani mfumo wa mapafu. Inamkinga pia mtoto na maradhi yanayoambukiza, yani infection. Inamtengenezea mtoto joto mwilini. Sababu zinazosababisha kupungua kwa amniotic fluid ni kama zifuatazo. Matatizo ya placenta, iwapo haitakuwa na kasi, yani kiasi cha damu ya kutosha, au kutopitisha virutubisho vya kutosha kwenda kwa mtoto, na hapo ndipo husababisha kupungua kwa amniotic fluid. Lakini sababu ya pili basi ni kuharibika kwa membrane, na sababu ya tatu, mama anapopitiliza siku zake za kuzaa mpaka wiki la 42, basi anakuwa na hatari kubwa ya kuishiwa na amniotic fluid. Madhara anayoyapata mama kipindi cha mimba, mfano kuishiwa maji mwilini, yani dehydration, na tatizo la kisukari, yani diabetes. Kisukari hiki ni kisukari cha mimba. Lakini pia mapigo ya moyo kwenda juu sana, ni blood high pressure, kuwa na shinikizo la damu. Na pia labda mama huyu anakuwa na labda ana kifafa cha mimba, yani kifafa cha uzazi na kadhalika. Ndio huchochea sana kupungua kwa amniotic fluid. Na mara nyingi pia matumizi ya madawa makali kipindi cha ujauzito. Kwa mfano dawa hizi za ibuprofen, yani hizi ni dawa za maumivu, na hii inasababisha hatari hii au tatizo hili. Lakini pia sababu nyingine, iwapo mtoto amerithishwa matatizo ya figo kutoka kwa familia. Iwapo mama ana mimba ya mapacha na ikatokea mtoto mmoja ana matatizo ya kiafya, basi hapo itasababisha upungufu wa amniotic fluid. Kwa kawaida mimba inavyozidi kukua, kiasi cha amniotic fluid pia hupungua, hasa kipindi cha tatu, yani third trimester, wiki hii ya 36 mpaka ya 38. Iwapo tumbo la mama litaonekana dogo zaidi kuliko umri wa mimba au miezi au wiki, basi mkunga au Yani midwife au daktari basi anaweza kupima kiasi cha amniotic fluid. Kwa sababu hiyo basi ni dalili mojawapo ya kupungua kwa amniotic fluid. Madhara yanayotokana na upungufu wa amniotic fluid ni kama haya yafuatayo: kuharibika kwa mimba, yani miscarriage, na kuathiri ukuaji wa mtoto hasa mapafu na misuli, na husababisha basi mtoto kugeuza matako au miguu badala ya kichwa wakati wa kuzaliwa. Lakini pia mtoto anaweza kupata choo chake cha kwanza kabisa kabla hajazaliwa akiwa bado tumboni, hivyo kumsababishia mtoto kushindwa kupumua vizuri. Na baada pia ya kuzaliwa basi mtoto anaweza kupata athari, ni tatizo la kutopumua vizuri, kutopata hewa vizuri. Ushauri ni kwamba ni muhimu sana mama kuhudhuria kliniki mara kwa mara bila kukosa, kwa sababu itasaidia kugundua tatizo lolote lile mapema na kusaidiwa haraka iwezekanavyo. Iwapo chupa ya maji ikapasuka kabla ya wakati au kabla ya muda mwafaka, basi ni vizuri kuwahi hospitali, kwa sababu amniotic fluid inaweza kupungua na kusababisha infection kwa asilimia kubwa. Hivyo ni vizuri kuwahi hospitali ili kuangalia kwamba utasaidiwa vipi, kama ni kupewa antibiotic kwa ajili ya kumwepusha mtoto na maambukizi na kadhalika. Mama mjamzito basi jitahidi kunywa maji ya kutosha, na ikiwezekana basi glasi 10 kwa siku au zaidi ya hapo kama ukiweza. Itakusaidia hii kutopata tatizo la kupungukiwa maji mwilini, yani dehydration, ambalo ni tatizo ambalo ni hatari sana kwako na pia kwa mtoto. Basi nikutakie wote mama na mtoto na wote kwa pamoja niwatakie afya njema na Mungu awabariki sana wote kwa pamoja. Asante sana. Bye bye.